Makamu wa Rais wa Ufilipino Sara Duterte ametangaza Jumamosi hii kuwa atahakikisha Rais Ferdinand Marcos Jr. anauawa iwapo yeye mwenyewe atauawa, jambo ambalo limesababisha ofisi ya rais kuahidi kuchukua hatua za haraka na stahiki. Katika ishara ya wazi ya mgawanyiko kati ya familia mbili zenye nguvu zaidi kisiasa nchini humo, Duterte alieleza katika mkutano wa mapema alfajiri kuwa alikuwa ameongea na mtu aliyempatia kazi ya mauaji. Alimwagiza kumuua Marcos, mke wake na spika wa bunge la Ufilipino iwapo atashambuliwa. Nimeongea na mtu nikamwambia nikifa nenda ukamuue BBM Marcos, mke wake Liza Araneta na spika Martin Romualdez. Si mzaha, si mzaha, alisema Duterte wakati wa mkutano huo uliosheheni matusi. Nikamwambia usisimame hadi wamalize, na akasema ndio. Duterte alikuwa akijibu maoni ya mtandaoni yaliyomtaka kuchukua tahadhari, akisema yupo katika eneo la maadui alipokuwa bungeni usiku kucha na mkuu wake wa wafanyakazi. Hata hivyo hakutaja tishio lolote dhidi yake mwenyewe. Ofisi ya mawasiliano ya rais ilijibu kwa taarifa ikisema, kwa kuzingatia kauli ya wazi na isiyo na shaka ya makamu wa rais kwamba amemwajiri mtu kwa mauaji ya rais, endapo mpango kumuua yeye utatekelezwa. Katibu mtendaji amerejelea tishio hili kwa kikosi cha ulinzi kwa rais ili kuchukua hatua za haraka na stahiki. Tishio lolote kwa maisha ya rais lazima lichukuliwe kwa uzito, hasa likitangazwa hadharani kwa maneno ya wazi na ya hakika, ilisema taarifa hiyo. Ofisi ya Duterte haikujibu mara moja ombi la kutoa maoni kuhusu taarifa ya ofisi ya rais. CNN imeandika, taifa hili linaelekea kuzimu kwa sababu tunaongozwa na mtu asiyejua jinsi ya kuwa rais na ambaye ni mwongo, Duterte alisema wakati wa mkutano huo. Duterte, binti wa rais wa zamani Rodrigo Duterte, alijiuzulu kutoka baraza la mawaziri mnamo Juni, ingawa alibaki kuwa makamu wa rais. Hatua hiyo iliashiria mwisho wa ushirikiano wa kisiasa uliowasaidia yeye na Marcos kushinda uchaguzi mwaka 2022 kwa kura nyingi. Spika wa bunge Romualdez, ambaye ni binamu wa Marcos, amepunguza bajeti ya ofisi ya makamu wa rais kwa karibu theluthi mbili. Matamshi ya Duterte ni ya hivi karibuni katika mfululizo wa dalili za mgawanyiko wa kisiasa wa kiwango cha juu nchini Ufilipino. Mnamo Oktoba alimshutumu Marcos kwa kutokuwa na uwezo na kusema alifikiria kukata kichwa cha rais. Familia hizi mbili zinapingana kuhusu sera za kigeni na vita dhidi ya dawa za kulevya vya rais wa zamani Rodrigo Duterte, miongoni mwa masuala mengine. Nchini Ufilipino, makamu wa rais huchaguliwa tofauti na rais na hana majukumu rasmi. Wengi wamejihusisha na miradi ya maendeleo ya kijamii, huku baadhi wakiteuliwa katika nyadhifa za baraza la mawaziri. Nchi hiyo inajiandaa kwa uchaguzi wa kati ya muhula Mei ambao utaonesha umaarufu wa Marcos na kumpa nafasi ya kuimarisha mamlaka na kumwandaa mrithi kabla ya muhula wake wa miaka 6 kumalizika mnamo mwaka 2028. Katika historia ya Ufilipino, mauaji ya kisiasa yamewahi kutokea, ikiwemo kuuawa kwa Benigno Aquino, seneta aliyepinga vikali utawala wa Marcos wa zamani, aliposhuka kutoka ndege yake baada ya kurejea kutoka uhamishoni mnamo mwaka 1983. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.